Katika sifa lakini pia katika jambo ambalo inabidi kama ni mtu anastahili kuweza kupewa pongezi, lakini pia na tuzo ya heshima, basi katika mwaka 2024, lakini nikizungumzia kwa upande wa mwaka ambao nafikiri ni maandalizi makubwa kuelekea kwenye uchaguzi wa mwaka 2025, JPM bado ameendelea kustand katika nafasi ya viongozi wakubwa ambao pia amekuwa akiendelea kufuata nyayo zake kwa kuendelea kumuenzi, lakini pia kuendelea kumkumbuka. JPM ameonekana kuwa ni mtu poa sana, lakini sio tu mtu poa katika upande ambao labda alikuwa anachekelea maovu, la hasha, hapana. JPM alikuwa ni rafiki wa viongozi wote ambao walikuwa wanafanya kazi na ambao walikuwa wanachapa kazi. Ndio maana katika ile kauli mbiu, lakini pia na hoja kuu na slogan taifa ilikuwa ni hapa kazi tu. Kwa hiyo imekuwa ni sehemu kubwa kabisa kwamba ya kuendeleza ile gurudumu la kuweza kufanya kile ambacho alikuwa anaamini kwamba hapa ni kazi tu. Yani haijalishi utakuwa ni rafiki, haijalishi utakuwa ni mtu wake wa karibu, lakini yeye anachokiona kabisa kwamba kwa ule muda hapa ni kazi tu. Hivyo kwa Magufuli kuweza kuwa katika chama cha CCM, kuweza kuwa na alama kubwa, lakini kuendelea kuwa na mchango ambao bado unaendelea kuishi, na kama unavyojua siku zote yale ya muhimu, yale ya msingi, yale mema amekuwa akiendelea kuishi kwa ukubwa sana ukitofautisha na yale ambayo alikuwa na madhaifu yake. Lakini yote kwa yote, tukutane kwenye comment. In Hatuboi Media.